Eugen_TZ. Subscribe, like and share.
Yes, alright. Karibu tena katika mfululizo more detail and more information live kupitia Eugen_TZ, na moja kwa moja tuelekee katika headlines za siku. By the way, kikubwa ambacho kina happen katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na King Kiba, Alikiba pamoja na mtangazaji Diva the Boss. Unaelewa kwamba scenario yote ambayo ilikuwa jana, Diva aliposti na kusema kwamba alikuwa katika mahusiano ya siri pamoja na Alikiba na issue nyingine kama hizo, na baadaye pia Alikiba akaja akaposti kumuishi mke wake mpendwa Amina kutokea pande za 254, akamwish birthday, umeona, na issue nyingine kama hizo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo watu tukajua kwamba mambo ni mazuri kabisa kati ya Alikiba pamoja na mke wake. So right now Alikiba ameannounce kitu kipya kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutokea katika lebo ya muziki ya KingsMusic, Tommy Flavour anatarajia kuachia wimbo wake wa kwanza kabisa toka atambulishwe rasmi kama msanii wa lebo hiyo, na hii ilikuwa ni mwaka jana mwishoni. Taarifa ya kuachia wimbo mpya imetolewa na bosi wa lebo hiyo ambaye ni Alikiba, na kupitia ukurasa wake wa Instagram kaandika kwamba it's official kwamba this Friday KingsMusic Records inamtambulisha rasmi Tommy Flavour kwenye music industry, kuwa wa kwanza pia kwa kusubscribe katika YouTube channel ya kwake, kwa kupata kazi zake mpya, kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwake ambayo anatumia Tommy. By the way, tusubiri ya kwamba ni kipi ambacho kita happen. Ndio hivyo, Tommy Flavour amepangwa kutambulisha rasmi na kutambulisha joint yake. Kwa hiyo tuendelee kusubiri ni kipi ambacho kitaendelea ku happen, na je, ni kweli ya kwamba Chidi pamoja na Killy ni kwamba wamekimbilia katika lebo ya Konde Music Worldwide au kuna namna, unajua, na issue nyingine kama hizo. So tuendelee kuwa wapole, information zote ambazo zitakuwa zinakuja basi utaendelea kuzipata live kupitia Eugen_TZ.
Eugen_TZ. Subscribe, like and share.